Je, umewahi kujiuliza kwa nini mwanamke anasumbuliwa sana matatizo ya mifupa kama vile mgongo, kiuno, miguu, mabega, shingo? Kama hujui basi sio kosa lako. Just relax. Vuta pumzi alafu zishushe taratibu. Naomba dakika zako chache unisikilize ili kupata elimu ndogo ambayo itakusaidia kuepukana na magonjwa haya kuanzia sasa na siku za mbeleni. Kwanza naomba tufahamu madini ya chokaa au calcium kwa lugha nyingine ni nini? Madini ya calcium au chokaa ndiyo chakula maalum kwa mifupa ya mwili. Somo hili litamlenga sana mwanamke kuliko mwanaume, sababu mwanamke ndiyo muhanga mkubwa sana wa tatizo hili. Miili yetu inahitaji madini haya ya calcium kwenye kazi zake za kila siku. Sasa endapo utakosa calcium ya kutosha mwilini, kitakachofanyika ni kwamba mwili utachukua calcium iliyohifadhiwa sehemu mbalimbali kama vile kwenye mifupa yako, kwenye meno na kadhalika, na kuitumia kwa kazi zake zingine muhimu. Kuna maswali ya kujiuliza hapa. Tukianza na swali la kwanza, ni nani anahitaji sana madini ya chokaa? Jibu ni kwamba wanaohitaji sana madini ya chokaa ni makundi kama vile ya mwanamke, watoto, wajawazito pamoja na wazee, ambao kundi hili wanahitaji japo miligramu 1500 mpaka 2500 za calcium kwa kila siku kutoka kwenye mlo wao, tofauti na mwanaume ambaye yeye anahitaji miligramu 1000 mpaka 1200. Swali la pili, kwa nini mwanamke anahitaji zaidi madini haya ya calcium? Jibu ni kwamba mwanamke hupoteza madini haya kwa wingi sana, na mbaya zaidi hayarudishi, kwa sababu vyakula vingi anavyokula yanakuwa hayana madini haya. Swali la tatu ni kwamba mwanamke anapotezaje madini haya? Jibu ni kwamba mwanamke hupoteza madini haya sehemu mbalimbali. Kwa mfano, mwanamke hupoteza madini ya calcium akienda hedhi kila mwezi, kwa wale ambao wanakuwa bado hawajakoma hedhi. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba ndani ya damu huwa kuna madini ya calcium. Hivyo basi mwanamke akiwa hedhi, damu ikitoka inatoka na madini hayo ya calcium. Pili, mwanamke hupoteza madini ya calcium akibeba ujauzito. Ipo hivi, mifupa ya kumjenga yule mtoto aliyeko tumboni inatumika calcium ya mama huyo mjamzito. Ndio maana mwanamke akiwa mjamzito anashauriwa sana kula vyakula vyenye madini ya calcium. Tatu ni kwamba mwanamke hupoteza madini ya calcium akiwa ananyonyesha. Maziwa ya mama tunasema ni muhimu sana sababu yanakuwa na calcium ya kutosha sana. Hivyo husaidia mifupa na ukuaji wa haraka wa mtoto, na calcium hiyo ya kwenye hayo maziwa yanatoka kwa huyo huyo mama. Na ndio maana wanawake wengi sana huanza kupata magonjwa ya mifupa baada tu ya uzazi. Mpaka hapo utaona kuwa wanawake wanahitaji madini haya kwa wingi sana, lakini kuna changamoto ambazo zipo kwa wanawake hawa. Changamoto ya kwanza ni kwamba wanawake wengi hawali vyakula vyenye calcium ya kutosha kwa siku. Na changamoto ya pili ni kwamba mwili kawaida hauna uwezo wa kufyonza madini ya calcium kwa 100%. Mara nyingi mwili hufyonza madini haya chini ya 45% kutoka kwenye vyakula. Na endapo mwanamke huyu atakuwa na umri mkubwa, basi hata uwezo wa hiyo 45% unaweza ukashuka mpaka 20%. Hivyo unaweza ukasema kweli nakula vyakula vyenye calcium, lakini ni asilimia chache tu ndio huchukuliwa na mwili na iliyobaki hutolewa nje kama taka mwili. Changamoto ya tatu ni kwamba wengi hawajui kwamba madini haya ya calcium hufyonza vyema unapokuwa na vitamin D. Yaani vitamin D ni ile ambayo tunaipata kwenye kijua kile cha asubuhi sana. Sasa utakuta muda huo mwanamke huyu anakuwa yupo kitandani bado amelala, au anakuwa kwenye basi akielekea kazini. Hivyo hapati kile kijua chenye vitamin D. Sasa kama mwili unakuwa hauna vitamin D, ni ngumu sana kwa madini haya ya calcium kufyonzwa. Changamoto ya mwisho kabisa ni kwamba madini haya hufyonza zaidi usiku kuliko mchana. Je, jiulize wewe sasa, unakula vyakula vyenye calcium muda gani? Sasa basi, hali hii ya kukosa madini haya au kuwa na upungufu wa madini haya mwilini kwa mwanamke, na kwa sababu ya nilizozitaja hapo mwanzo, sasa hupelekea mwanamke huyu kuanza kuumwa mifupa kama vile kiuno, mgongo, kutembea kwa shida, sababu ya miguu hiyo inakuwa inamuuma. Lakini pia ugonjwa wa mifupa kuwa mepesi, maana haina calcium ya kutosha, hivyo kupelekea urahisi wa mwanamke huyu kuvunjika miguu yake. Lakini pia hupelekea ugonjwa wa mifupa kuwa na matobo matobo, kitu kinachowatesa sana wanawake wengi huko mtaani leo hii. Ndio maana mume anaweza kuwa ameoa mwanamke, mume ambaye anakuwa na miaka 40 anaweza kuwa ana mke wa miaka 20, lakini mwanamke huyu akaanza kuugua magonjwa ya mifupa kabla ya mwanaume wake, wakati mwanaume ni ana umri mkubwa kuliko yeye. Na lakini pia leo hii utaona wasichana wadogo tu, labda ana mtoto mmoja, lakini akikaa shida, akisimama shida, akitembea shida, yote ni kwamba ana ukosefu wa madini haya ya calcium. Na pia utaona wanawake wengi wanajifungua siku hizi kwa upasuaji, sio sio kwa njia ya kawaida kama ilivyokuwa zamani. Na hiyo kama ulikuwa hujui, inachangiwa pia unapokuwa na upungufu wa madini haya ya calcium. Sasa nini kifanyike? Sisi tumekuandalia programu nzuri ambayo utapata madini haya pamoja na mengine ambayo kwa pamoja yatakusaidia kwenye mambo mengi sana mwilini mwako, kama vile kurahisisha kupata ujauzito, kuondoa maumivu ya mifupa, kuipa chakula mifupa yako, lakini pia kusaidia mwanamke ambaye ana tatizo la kutoa maziwa madogo kwa mtoto, kusaidia mama mjamzito pindi anapokuwa mjamzito au anapokuwa amejifungua, lakini pia itamsaidia mwanamke ajifungua bila upasuaji, na hata kama atajifungua kwa upasuaji basi itamsaidia kile kidonda kupona haraka, lakini pia itamsaidia misuli ya mwili mzima kuwa imara. Na kingine ni kwamba inaenda kumwepusha mwanamke kuzaa mwanamke, yani mtoto ambaye anakuwa na matege au mgongo wazi, na pia itampa mtoto kuwa na afya njema ya mifupa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba programu hii haihitaji vitamin D, ndio maana haihitaji vitamin D ndio madini haya yafyonzwe. No, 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 no. Yenyewe yana kitu kinachoitwa amino acid ndani yake, ambayo kazi yake ni kupeleka madini haya moja kwa moja sehemu husika. Na pia amino acid kazi yake nyingine ni kwamba inahifadhi madini haya mpaka pale mwili utakapokuwa unahitaji. Na pia ufyonzaji wa madini haya kupitia virutubisho hivi ambavyo ni vya asili ni kwamba 90% inakuwa inaweza kufyonzwa, tofauti na ufyonzaji wa mwili kupitia vyakula peke yake. Na virutubisho hivi vipo kwenye mfumo wa vidonge, lakini ni vya asili kabisa na hakuna kemikali yoyote ambayo imetumika. Kidonge kimoja kimebeba madini kama vile calcium, zinc, selenium, magnesium na amino acid. Utaona haya yote, madini yote haya unaenda kuyapata kwenye kidonge kimoja, hivyo imekuepushia gharama wewe mtumiaji, tofauti kama ingekuwa upate madini haya kwenye kidonge kimoja kimoja. Ina maana ungekuwa unatakiwa ununue chupa 4 tofauti, lakini sisi tumekuletea yote haya kwenye kidonge kimoja na kwenye chupa moja. Faida ya kutumia programu hii ni nyingi sana, hatuwezi kumaliza kama nitasema niseme zote hapa. Lakini sasa endapo utakuwa unahitaji maelekezo zaidi au unahitaji ushauri au unahitaji kupata virutubisho hivi, basi wasiliana na mtoa huduma wetu kwa namba za ofisi hapo chini kama unavyoziona zinavyopita hapo, na utasaidiwa vizuri.